Idadi ya vifo vilivyotokana na maporomoko ya tope, mawe, magogo kutoka katika mlima Hanan'g imeongezeka na kufikia 89. Kulingana na taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari Jumatatu Desemba 11 mwaka huu 2023 na msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Mobare Matinyi, imeeleza kuwa hadi sasa miili 87 imeshatambuliwa na ndugu zao kwa ajili ya mazishi, huku miili mingine miwili ikiwa bado haijatambuliwa. Maporomoko hayo yaliyotokea alfajiri Desemba 3 mwaka huu 2023 na kusababisha majeruhi 139, kati yao 120 wamekwisha ruhusiwa na waliobaki hospitalini ni 17. Wakati hayo yakichomoza huku nyuma, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewataka watendaji serikalini kuhakikisha wanaongeza uwezo wa kukabiliana na maafa kwa kuwa na vifaa lakini pia utaalam katika kukabiliana na maafa kama hayo ya mlima Hanan'g mkoani Manyara kaskazini mwa Tanzania. Akiwahutubia wananchi wa wilaya ya Hanan'g mkoani Manyara wakati alipokwenda kuwapa pole wananchi wa maeneo hayo kufuatia janga hilo lililoacha huzuni na simanzi kubwa, Rais Samia alitumia muda huo kuwaonya wanakamati wanaohudumia waathirika wa mkasa huo kuwa fedha za majanga sio fedha za kumnufaisha mtu binafsi na kuwataka kuwa waadilifu katika matumizi ya fedha hizo.
Wito wangu kwa wanakamati wanaohudumia waathirika kufanya matumizi mazuri ya fedha zinazokusanywa na kwamba fedha za majanga si fedha za kumnufaisha mtu binafsi. Kwa hiyo niombe sana tuwe waadilifu, tutumie fedha hizi kufanya marekebisho na kuwafariji wale waliofikwa na majanga.
Aidha, Rais Samia alisema kuwa serikali yake ilipokea mchango wa kiasi cha pesa shilingi bilioni 2.5 kutoka kwa wahisani mbalimbali baada ya kupokea taarifa ya mkasa huo wakati alipokuwa katika ziara ya kikazi huko Dubai kuhudhuria mkutano wa kimataifa wa mazingira wa COP 28 na kuamua kuahirisha ziara hiyo na kisha kurudi Tanzania. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Andika ujumbe wako hapo chini katika sehemu ya ujumbe. Kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, like, bonyeza alama ya kengele na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.